Katiba ya mwaka 77 ni katiba ambayo imetungwa na watu wachache, haikuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo tunataka katiba ambayo inajibu maswali yetu, inajibu maisha yetu. Tunataka katiba ambayo inagusa maisha ya Watanzania, inawashirikisha wananchi. Na tumerejea kwa kusema mwanzo wa kuanzia ni katiba pendekezwa ya Jaji Warioba ya 2014. Tukatoa njia namna ya kuenenda, tukasema tuanze na tume huru ya uchaguzi, tupate chombo ambacho kitaenda kusimamia wawakilishi wa wananchi, kwa sababu tume ndio chombo ambacho kinaenda kusimamia mchakato wa upatikanaji wa wawakilishi wetu wa bunge na kadhalika. Kwa hiyo tukiwa na tume janja janja, tukiwa na tume chupli chupli, miaka yote tunabaki kwa watu wa kuumizwa, watu wa kudhulumiwa kura zetu. So chama kimetoa njia moja tupate tume kwa ajili hiyo, lakini pia mchakato wa katiba, tume ni chombo ambacho kinaenda kusimamia huo mchakato. Katiba ni process ambayo inahitaji upigaji wa kura, na kwa mujibu wa sheria na kanuni, tume ndio chombo ambacho kinasimamia. Kwa hiyo tukiwa na tume huru, tukiwa na tume ambayo ina maadili, tume yenye uadilifu, itaenda kusimamia vyema huo mchakato wa upatikanaji wa katiba. Kwa hiyo niomba katika hili niwakumbushe vijana wenzangu, tujue sababu gani na kwa nini tunahitaji katiba mpya, na tuna wajibu mimi na wewe kuimba juu ya uhitaji wa katiba mpya ili tutoke hapa tulipo Watanzania. Tunahitaji tupate katiba mpya. ACT Wazalendo, tunaona yanatokea Ngorongoro, ndugu zetu wanamwaga damu kwa kutetea ardhi yao, kutetea maisha yao, lakini serikali ipo kimya. Juzi bungeni, waziri wa vijana, naibu ndugu Katambi, waziri muongo kwa mujibu wa spika, kwa sababu spika amemtamka kwamba ni miongoni mwa waziri ambao ni waongo waliodanganya. Anawaambia Watanzania kama kuna kijana ambaye hajapata mkopo wa 10% ile mikopo ya halmashauri, huyo atakuwa ni Mkenya, waziri. Na mpaka leo yupo. Kitu gani kimemweka pale? Ni mteule wa rais. Kwa mamlaka ya katiba, rais anateua mawaziri, majaji, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Mimi na wewe hatuna nafasi ya kumwajibisha Katambi, lakini tunataka katiba mpya. Tunataka katiba ambayo itanipa nguvu mimi, itakupa nguvu wewe kijana. Leo Katambi hata dakika 5 asingekuwepo pale bungeni, asingekuwa sehemu ya bunge.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.